Tamko la Rais kuhusu kurejeshwa shughuli zote za bandari katika kaunti ya Mombasa lilipokelewa kwa furaha, hasa baada ya lalama kuwa kuhamishwa kwake kulilemaza shughuli mjini humo. Kinachosubiriwa kwa sasa, hata hivyo, ni utekelezaji rasmi wa agizo hilo, jambo ambalo makundi mbalimbali na wadau wakiwemo First Action Business Group waliotaka kufanikishwa kama walivyozungumza leo katika maandamano ya amani hapa mjini Mombasa.
Hawa watu wote walioko hapa ni wametoka mirengo mbalimbali ya kisiasa. Watu walioko hapa wametoka katika sekta mbalimbali za kibiashara, kutoa shukurani kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Samoei Ruto. Na sisi kama watu wa Mombasa tumetambua sasa ya kwamba kweli William Ruto ni mcha Mungu. Tumetambua ya kwamba kweli William Samoei Ruto ni muuzaji kuku kweli, kwa sababu alikuwa amejali maslahi ya watu wa chini.
Kwa mujibu wao, wengi waliathirika kwa njia moja au nyingine baada ya asilimia kubwa ya shughuli kuhamishwa Naivasha. Sasa wametaka agizo hilo kuchapishwa mara moja katika gazeti rasmi la serikali ili kushinikiza uhalali na utekelezwaji wake.
Mpaka sasa hivi port hawaja implement 100% of the removal of cargo. Tungelipenda sana wa implement 100% removal of cargo as per the directive of the president. Number one. Number two, the transporters. Tuna habari kuwa transporters wengi ambao wako na hizi trucks walifuta kazi matanboy. Tunaomba through the Kenya Transport Association kuwa hawa transporters warudishe matanboy back to work.
Aidha, wametaka serikali ya kaunti na wakazi kuhakikishiwa kuhusishwa katika uendeshaji na manufaa yanayotokana na bandari hiyo. Najib Jumabalo nikiripoti kutoka mjini Mombasa.